Naam, karibu tena mtazamaji. Licha ya maagizo na waraka kutolewa, ada haramu, ununuzi wa lazima na matumizi mabaya madaraka bado yamekita mizizi shuleni, jambo ambalo linaonyesha wazi pengo kubwa kati ya sera na utekelezaji wake. Utekelezaji dhaifu wa sheria, uwajibikaji usioeleweka na uratibu duni kati ya mamlaka husika vimewapa ujasiri wasimamizi wasio waaminifu na kuwaacha wazazi wakibeba mzigo mkubwa wa gharama za uzembe wa serikali. Hali hii inazua maswali ya dharura kuhusu ni nani hasa anayewajibika kulinda wanafunzi na familia zao. Ann Musungu ana mengi zaidi.
Licha ya maagizo ya mara kwa mara kutoka serikalini kuhusu mageuzi ya elimu, wizara inaonekana kuzunguka kwenye mzunguko wa onyo bila utekelezaji. Changamoto zile zile hujitokeza kila muhula, jambo linaloonyesha udhaifu mkubwa katika usimamizi na utekelezaji wa sera. Wazazi kote nchini wanaendelea kubeba mzigo wa usimamizi dhaifu katika sekta ya elimu. Wakuu wa shule wasio waaminifu wanakiuka sheria bila hofu ya kuadhibiwa, hali inayowaacha wazazi wakiteseka katika mfumo usio na uwajibikaji.
Wengine wanatoka huko wanauliziana, umelipa ngapi? Umelipa ngapi? Sasa sijui umelipa ngapi na ni pesa gani wanasema umelipa ngapi na mtoto hajaingia.
One told me to be with 150,000 is when they will understand my quest. And another person who also gave me a contact told me to be with 100,000. So all that money I can't get.
Tulikuwa tumeambiwa twende kwa shule, tukaenda kwa shule, tukaambiwa, wakatuambia twende kwa pahali, kuna pahali walikuwa tu wametuambia twende. Wakati tumeenda hapo, tukikompea na hapa ni kama double.
Hivi karibuni wizara imewatwika wazazi jukumu la kuripoti visa vya baadhi ya shule kushiriki biashara kinyume cha sheria, huku maafisa husika wakiwalaumu wazazi kwa kukaa kimya, ilhali shule zinaendelea kutoza ada kinyume cha sheria, kulazimisha ununuzi wa sare na ada zisizoidhinishwa.
So anybody who is asking for commitment fee or any sort of money beforehand from any parent, that is an illegality, and such should be reported to either us in our regional offices or to the county directors or even to other investigative agencies so that action can be taken.
Ingawa Wizara ya Elimu hutoa waraka na onyo kwa haraka, utekelezaji wake ni wa kusuasua. Ukosefu wa ushirikiano mzuri kati ya Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma kwa Walimu, yani TSC, umeongeza uozo kwenye tatizo hilo. Wizara hutunga sera lakini haina mamlaka ya kuwaadhibu walimu wakuu. TSC yenye jukumu hilo imechukua hatua chache sana, jambo linalozua maswali mazito kuhusu uwajibikaji na dhamira ya kweli ya kulinda elimu bora na usalama. Ann Musungu, KTN, Nairobi.